بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulizungumzia katika darasa zilizopita ni darasa al-adab al-mufrad للإمام البخاري رحمه الله وحرام وغيبة وحرام وkusengenya. Na al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi akataja dalili katika Quran na Sunna zinazoonyesha uharamu wa ghiba, na tukaahidi kuwa katika darsa ya leo tutazungumzia sehemu ambazo wanawavyuoni wamezitaja au hali ambazo wanawavyuoni wamezitaja kuwa yajuzu kusengenya, kufanya tendo la ghiba kwa sababu ya maslaha mazito yanayopatikana ndani yake. ذكر العلماء بعض الحالات التي تجوز فيها الغيبة، ومتاجا wanawavyuoni baadhi ya hali ambazo kusengenya itakuwa si dhambi kwa mtu, lima fi dhalika min maslahatin rajiha, kwa sababu ndani ya jambo hilo kuna maslaha mazito zaidi na makubwa zaidi. Na wametaja katika ubeti walqadhu laysa bighibatin fi sittatin. Alqadhu yani alghiba, kumtia mtu dosari, kumtaja kwa jambo ambalo hapendi kutajwa nalo. Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, yani alqadhu fi an-nas laysa bighiba fi sittatin, kule kuwataja watu kwa jambo ambalo hawalipendi halihesabiwi ni usengenyaji katika sehemu sita, katika sehemu sita. Kisha wakataja mutadhallimin wa muarrifin wa muhadhirin wa mujahiri fisqan wa mustaftin. ومن سأل الإعانة أو طلب الإعانة في إزالة منكر. هؤلاء الستة لا يعد الكلام فيهم غيبة. Sehemu sita hizi, na watu hawa wakisengenywa katika hali kama hii haihesabiki kuwa ni kusengenya kuliko haramishwa. Wa kwanza, التظلم إلى القاضي أو السلطان أو من يقدر على رد الظلم. التظلم، قال الله تعالى: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Kwa yule aliyedhulumiwa na mtu akaenda kwa kadhi au kwa kiongozi, yaqulu dhalamani fulanun, yashtaki, akaenda kushtakia kuwa fulani amenidhulumu. Bila shaka katika hali kama hii atakuwa amemsengenya yule fulani, sababu amemtaja kwa jambo ambalo alichukia atajwe nalo kwa watu, lakini hawezi kuipata haki yake mpaka aende akafanya nini? Akashtaki.
Katika hali kama hii sheria imemruhusu. Fahadha qalahu ala sabili tadhallum, ameyasema haya maneno kwa njia ya kujieleza kuwa amedhulumiwa. Kwa hivyo katika hali kama hii ambayo haiwezekani kupata haki yake isipokuwa kwa kusema fulan dhalamani, fulani amenidhulumu, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo katika jambo hili haisabiwi kuwa huyo ameingia katika ghiba ambayo ni ya haramu. Nafikiri hili liko wazi na ni jambo lina dalili. Wa pili, almuarrif alladhi yu'arrifu binnas, mtu anaeleza mtu kuhusu mtu fulani. Kwa mfano akasema fulan ibnu fulan, wamjua fulan kijana wa fulani. Mtu akakwambia mimi simjui. Hapa atajaribu kueleza kwa njia zote kuwa ni fulani mtoto wa fulani waishi mahala fulani, bado sijakufahamu. Sasa sikiliza, yule fulani ambaye ni chongo, ushamjua yule kijana ambaye ni chongo, nishamfahamu. Je, yule mtu aliyetajwa katika sifa kama hiyo aridhia? Haridhii, lakini hakuna njia nyingine ya kumtambulisha mtu isipokuwa hiyo. Fulan al-a'raj, fulan al-a'war, hadha la yu'addu ghiba, ingawa sura yake ya dhahir ukiona ni ghiba, lakin qalahu an-nas lihajatihim ilayhi, sababu watu wahitaji kujua, ndio maana ikaelezwa hivi. Mzee gani? Mzee fulani. Yupi? Yule akila, yule akilala yuwakoroma kweli kweli. Kumbuka siku fulani tulikuwa na yeye, yafurahia kutajwa hivyo? La, lakini hakuna njia isipokuwa ni hivyo. Ama kwambia fulani, wakumbuka siku fulani tulikaa kikao fulani, kina nini, sijamtambua bado. Kuna mtu akafanya jambo fulani, ukataja jambo la aibu ambalo watu hawakulisahau katika ule mkao. Yani kila mtu ukimtajia wamjua ni fulani. Katika hali kama hiyo sheria imeruhusu, kwa sababu kuna dharura ya yule mtu kutambulika. Umeeleweka hapo? Tayeb. Kwa hivyo ingawa yule bwana halipendi ili jambo, lakini at-ta'rif bihi iktadathu almaslaha walhaja, ili kumjuliza kwa watu kumekuwa na dharura na maslaha yeye kutajwa kwa sifa kama ile. Yani الناس la ma yaarifunahu illa bihi, watu hawamjui isipokuwa kwa jambo hilo akitajwa nalo. Na watu wengine utawapata mpaka ya jina lake. Sasa kuna mmoja aitwa fulani Kiguru ama fulani Chongo, sio? Iko hii mpaka imekuwa ni jina lake. Kwa nini? Kwa sababu watu wakitaka kumjua ni fulani yule Kiguru. Hamjasikia huku kwetu asikia Hamis Kogo, yofurahi kuitwa hivyo, lakini haelewiki yupi Hamisi mpaka itwe Hamis Kogo, sio? Nishalisikia hili jina mahali hivi. Hakuna mtu yaridhia na hili jambo, maridhia haridhii, lakini atajulizwa vipi? Ajulizwa hivi. Ama kuna mzee mmoja nakumbuka huko aitwa sijui mzee nani Bajia, kwa sababu alikuwa uza bajia. Ye mwenyewe pengine haridhiki na hivyo, lakini atajulikana vipi mpaka umtajie ile kitu, kile kitu kinachouzwa kwao, pengine ndo akumbukwe, oh ni fulani Muhammad ama Ali ama Abdullah, wako wengi, lakini anayekusudiwa ni yule kwao kuuzwa mboga, mfano yule muuzaji mboga, basi yajulikana. Katika hali kama hii sheria imeruhusu, wala hakuna tatizo lolote. Walmuhadhir, mwenye kutahadharisha. Raaka tamshi ma'a fulan wa huwa ya'lamu anna hadha al-insan Mtu akuona watembea na mtu na yuwajua kuwa huyu mtu mubtadi' mathalan, anna hadha al-insan mubtadi', ajua huyu mtu ni mzushi kwa mfano, na akakuona wewe watembea na yeye, ama ni khain, na hii nishawahi kutaja, afanya khiana, wamuona mwenzako ameketi wapanga naye biashara, na wewe wamjua pengine ashawahi kukudhulumu na kufanyia wewe khiana. Muhadhir katika hali kama hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-dinu an-nasiha. Kwa hivyo ni lazima umtakie kheri ndugu yako, umnasihi, mwambie angalia yule fulani mimi nakuona wakaa naye mikao mingi sana, wataka kufanya biashara, bwana una dili kubwa sana, utapata pesa nyingi. Mwambie usikae ukaota, yule bwana ni khain, mimi nimefanya naye biashara akanifanyia kadha wa kadha wa kadha, kwa hivyo nakuomba jitenge naye, kaa mbali naye, usifanye naye biashara. Kwa hivyo yajuzu kumtahadharisha mtu kwa namna hiyo. Au mubtadi' ni mzushi, ukawa utamtahadharisha kutokamana na mzushi kama yule. Na hii ina dalili. Jaat Fatimatu bint Qais ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam tastashiruhu fi amri khitbatiha. Huyu mwanamke Fatima binti Qais radhiyallahu anha alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amtaka ushauri kuhusu watu waliokuja kumtaka uposi, wakamposa watu watatu. Khatabaha Muawiya wa Abu al-Jahm wa Usama ibn Zaid, hao watu watatu. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amma Muawiyatu fasaluk la mala la, Muawiya maskini hana chochote, utapata nini kwake? Wa amma Abu Jahm farajulun darrabun linnisa, ama Abu Jahm ni mtu yuwapiga sana wanawake yule, habari zake ni hizo. Kwa hivyo atakutandika wewe, akikuoa atakutandika. Kisha akamwambia lakin Usama ibn Zaid, ikiwa wataka katika hao watatu kubali nani? Usama ibn Zaid. Tayib, Mtume sana masengenya hapo, a'udhu billah, la, bali ni katika nasiha na kumtahadharisha huyu mama isije ukaingia kwenye huu, na huu ndio bora zaidi. Kwa hivyo waweza kutajwa mtu almuayyan fayudhkaru ma fihi min ash-shar, katajwa ile shari aliyokuwa nayo, ala wajhi an-nasiha lilmuslimina fi dinihim wa dunyahum, katika njia ya kuwa nasihi waislamu katika dini yao na dunia yao. Kadhalika ومجاهرا فسقا، هذا الرابع. Mtu wanne alladhi yujahiru bil maasi, adhihirisha wazi yale maasi anayoyafanya, weka wazi wazi na watu wamtambua na kumjua kuwa huyu mtu kazi yake ni kulewa, akija chakari aje atukane watu mitaani, ajulikana, afanya wazi wazi. Huyu yajuzu. Kwa mfano ukamuonya mtu ukamwambia fulani yule ana madhambi fulani, jiepushe naye isije akakutia na wewe, jaiz, wala halina tatizo lolote. Kila mmoja mtaani amfahamu kuwa huyu mtu ni mujrim min ashabi alhashish mathalan wal mukhaddarat, mtu wa kuvuta mabangi, mtu wa kutumia mikhadarati, ashab alfisq walfujur, yu'rafu hadha anhu. فأنت حينما تحذر من هذا الذي قد جاهر بالفسق لا تعتبر مغتابا له. Ukitahadharisha watu kutokamana na huyo aliyedhihirisha ufiski wake, basi wewe hauhesabiki kuwa umemsengenya, wala hauiti kuwa umemsengenya eti umepata dhambi, kwa sababu kile unachokifanya ni nasiha ambayo ni wajibu juu yako kumpa Muislamu mwenzako. Nini katika nasiha? استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ائذنوا له بئس أخو العشيرة أو ابن العشيرة. Bwana mmoja aliomba idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akatoa ruhusa, mpeni idhini, lakini mtu muovu sana. Falamma dakhala alana lahu alkalam, Alipoingia Mtume sallam akazungumza naye vizuri, kisha akatoka. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, qulta fihi ma qulta thumma alanta lahu alkalam, umesema kuhusu huyu bwana vile ulivyosema, kisha alivyoingia ukazungumza naye vizuri. Mtume sallam akamwambia, ei Aisha, inna sharra an-nasi man tarakahu an-nasu au wada'ahu an-nasu ittiqa'a fuhshihi, katika watu waovu kabisa ni yule ambaye watu wamejitenga na yeye kwa kuogopa maneno yake machafu na mdomo wake mchafu na uovu wake. Watu wakajitenga na yeye kwa sababu ya uovu waliokuwa nao. Kwa hivyo yajuzu kwa yule mwenye kufanya wazi uovu wake, kama huyu sasa julikana wazi ni muovu mpaka watu wamkimbia. Kuna baadhi ya watu wakimuona tu yule yuaja, kama ni maskani vile vigaro vyao wakaa, watu wote wakaa kimya, kuna mtu azungumza kitu. Kwa nini? Kwa sababu waweza zungumza mashariki, yeye akatafsiri magharibi, kisha akakuletea kaskazini. Yafahamu? Yaani wewe wazungumza mengine, yeye ashasema huyo ni kusudia mimi. Sasa sikiliza yale atakayokujibu. Sasa kuna watu waishi namna hiyo, watu ni shari tu kuliko shari kwenda tu. Kuna watu hata hali yao pia usiwaulize. Vipi hali? Kichwa cha niuma, sina senti, mimi sina hivi, sijala hivi, watoto wagonjwa, babake huyu sijui ana nini, hivi na vile, mamake huyu ana hivi. Yani alhasil moja kwa moja maneno, kisha hapo hapo kama lakini alhamdulillah nakuona wewe mzima. Waona mahasidi nyinyi. Imbadilika. Huyu huyu. Sasa mtu kama huyu ukamwona mwingine kule yafanya naye dhihaka, wewe juu yako kufanya nini? Bwana jichunge na fulani, halafu zile dhihaka unazozifanya utakuja kujuta. Sasa bora yako ukae kando, sababu huyu bwana ajulikana mdomo wake si mzuri, la bas, na wala haingii katika nini, ghiba ambayo ni haram. Na haya yote mpaka sasa tunayataja, hakuna mtu yuwapinga kuwa yajuzu, hakuna mtu yuwakataa, na kila mtu yuwaona maslaha yake makubwa yanayopatikana ndani yake. Wa mustaftin, mtu anayetaka fatwa. Kwa mfano aje kwa mufti alim, fataqulu ayuha الشيخ inna abi qad fa'ala wa fa'ala wa fa'ala, au akhi qad fa'ala wa fa'ala wa fa'ala mimma laysa lahu fi'luhu fik, mambo ambayo hayafai kukufanyia wewe. Fahal yajuzu hadha shar'an, yajuzu kisheria mtu kunifanyia hivyo? Sasa katika suala kama hili yajuzu, wala haina tatizo lolote, kwa ushahidi kuwa Hind radhiyallahu anha alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hind binti Utba, huyo ambaye watu wasema eti alikula maini ya Hamza, sijui maini ya kumezeka kwa sababu atatiwa motoni, maneno ya kishia shia. Hind alisilimu radhiyallahu anha, mke wa Abu Sufyan. Na hii hadithi yataja Hind bint Utba jaat ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah, huyu Hind akuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah inna Aba Sufyan rajulun shahihun, Abu Sufyan ni mtu bakhili mno. Shahih, hata si bakhil, shahih. طيب Abu Sufyan yuaridhia yeye kupewa sifa hii, lakini Hind aja kumuuliza nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Abu Sufyan ni mtu bakhili. Walaysa yu'tini ma yakfini wa waladi, hanipi kile kinachonitosheleza mimi na watoto wangu. Illa ma akhadtu minhu wa huwa la ya'lam, isipokuwa nikichukua chukua kwa siri na yeye hajui ndio kitanitosheleza. Faqala sallallahu alayhi wasallam khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, chukua kinachokutosheleza wewe na watoto wako, lakini usizidishe, chukua kile kiasi ambacho wakihitaji bil ma'ruf. Kwa Mtume sallallahu alayhi hakumwambia Hind hapa wewe wasengenya wewe, na anamtaja nani? Abu Sufyan mumewe, na mumewe alikuwa hayuko pale kwa sababu ni mustaftia, Atafuta fatwa kwa mwanawachuoni ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana nafikiri hapa. Waman talaba al-i'anata fi izalati munkarin, na yule ambaye atataka msaada katika kuondoa munkar. قد يرى المسلم المنكر فلا يقدر على تغييره إلا بمعونة غيره. Muislamu aweza kuona munkar ule pale, lakini hawezi kuuondoa isipokuwa kwa kutaka msaada kwa mwenzake. Fayajuzu hina dhaka an yutli'a al-akhar liyatawassala ala inkari al-munkar. Katika hali kama hii yajuzu kwake yeye kumwambia mwenzake ili waweze kusaidiana katika kuuondoa ule uchafu na munkar. Kwa mfano, kuna kijana wa jirani kila siku huja uchochoroni akivuta bangi, lakini ukimfuata peke yako aweza kukucharaza kisawasawa, kutandika bangi ziko juu ya kichwa. Ukatafuta mtu mwenzako ambaye ana uwezo wa kuondoa ule munkar. Katika hali kama hii yajuzu kumwambia kuna kijana wa jirani pale huja saa nane nane, watu wakishajipumzisha yeye avuta bangi pale. Kwa hivyo tusaidiane katika kuondoa ule munkar. Katika hali kama hii yajuzu, wala haina matatizo yoyote. Ukasema kuna watu waovu, kwa mfano watusumbua bwana, walewa wewe usiku huja kule kwangu nje chini ya dirisha, hulewa na kunywa pombe na kuimba, wakapiga fujo. Basi naomba bwana tusaidiane katika kuwaondoa. Fahadha yatlubu al-i'ana fi izalati al-munkar, huyu ataka msaada katika kuondoa munkar. Walaysa huwa bighiba, katika hali kama hii haiti kuwa amefanya nini, amesengenya. Wa in kana dhahiruhu ghiba fala yadkhulu fil ghibati almadhmuma, ingawa dhahiri yake ni ghiba, lakini haiingii katika ile ghiba iliyoharamishwa, kwa ushahidi wa aya nyingi zinazoamrisha watu kuamrisha mema na kukataza maovu. Mpaka hapa tulipofikia tuelewana. Kwa hivyo hizi ni sehemu sita tumezitaja ambazo yajuzu kwa Muislamu katika hali kama hii kumsengenya yule anayehusika na hii hali tulizozitaja katika hizi hali sita, wala haingii katika ghiba iliyoharamishwa. Na hapa ningependa kugusia jambo muhimu, kuwa hili jambo katika haya yote tuliyotaja, yajibu an yakuna ala wajhi nush wa ibtighaa wajhi Allah ta'ala, iwe ni mtu yuwafanya kwa njia ya nush, kutaka kumnasihi yule mwenzake, na kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ikhlas. La li hawa shakhs ma'a al-insan, si kwa matamanio ya mtu dhidi ya yule anayemtaja. Mithla an yakuna bainahuma adawa dunyawiya au tahasud au tabaghud, isije ikawa kuna jambo la kidunia mwenzako analo wewe huna, ukamwonea uhasidi au wamchukia. Hadha min amali shaitan wa innama al-a'malu binniyat. Hii ni katika kazi ya sheitani. Eti kwa sababu fulani wamchukia basi utakuja umtaje, fulani walewa yule, yafanya hivi na hivi. Yaweza kuwa ni kweli lakini hajadhihirisha. Kwa mfano ni dhambi yaifanyeni siri, wewe ukaiona mstiri, pamoja na kuwa wewe una chuki na yeye, lakini ikiwa utalifanya hili jambo inshallah liwe ni kweli. Kwa mfano fulani mujahir afanya wazi fisq, uchafu, lakini wewe wamtaja sio kwa kuwa eti wataka kutahadharisha kutokana na yule mtu, la, ni kuwa na mimi nitamuonyesha yule, nitamuonyesha, nitahakikisha kila mtu anjua yeye ni nani. Kwa hivyo itategemea nia yako. Nia yako ni kuwa watahadharisha watu kwa ikhlas, ama nia yako ni kuwa ndani ya nafsi yako una chuki binafsi na yule mtu, wamzungumza kwa ile chuki uliyokuwa nayo baina yako wewe na yeye. Hii ni tofauti.
Ukiwa na ikhlas, Allah atakulipa kwa hilo na uchukuliwi dhambi kwa kuwa umemsengenya. Lakini ikiwa wafanya kwa chuki binafsi au kwa mambo binafsi uliyokuwa nayo, katika hali kama hii utaingia kwenye nini? Kwenye makosa, kwa nia yako mbovu. Tuelewana hapa vizuri. Jambo lingine la muhimu ni kuwa wapo baadhi ya watu ambao wanasibishwa na da'wa, ikiwa watu watatahadharishwa kutokamana na wazushi, utawasikia wale wasengenya watu. La, la, hii haingii katika ghiba ya jahil, hii haingii katika ghiba. Hii yaonyesha jahil ya kutofahamu, eti wanaovyuoni wao kazi yao kusema fulani kadha fulani kadha. Na ndio ukaona vitabu vya salaf vingi wameandika kuhusu ilmu rijal, na ndio watu wakajua hadith dhaif na sahih, kwa kuwa wameambiwa fulani huyu katika dini yake yuko kadha wa kadha, watu wakawacha kupokea. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Na utajuaje wanaofaa na wasiofaa bila ya ilmu aljarh wa ta'dil? Kwa hivyo aljarh wa ta'dil ni katika nush lilumma, ni nasiha, wala usidanganywe wewe eti mtu akazungumza kuwa wale wazungumza wazushi, kwa hivyo wale wasengenya. Hii yaonyesha wewe kuwa akili yako ndogo, bado haijafahamu ilmu sawa, kwa sababu ziko sehemu ambazo yajuzu jambo kama hilo, haswa katika masala ya kuwa ni mubtadi. Na watu wa bid'a huu mlango wataka kuufunga kwa sababu wajijua kuwa ikiwa jarha hataipata leo, kesho ataipata. In lam najrahu al-yawm ghadan najrahu, kama qala Sheikh Muqbil, kama si leo atajeruhiwa kesho. Kwa hivyo ana wasiwasi kwa sasa afanye nini? Jamaa sengenya wale, watizame wale wasengenya, ili nini? Ajihami na bid'a zake alizozizua. Sasa wewe utakaofanya bid'a kisha watu wanyamaze, wasiwaambie Waislamu msimsikize yule. Na wengine huja na irhab fikri. Irhab fikri sijui mwahitaji Kiswahili, yani ugaidi wa kifikra, sio? Na Kiingereza wasemaje? Waingereza wanyamaza kimya. Tuendeleeni sisi tunajua Kiswahili yetu. Ugaidi wa kifikra kivipi? Utakuta mtu yozungumza na kusema kuwa hawa watu kazi yao kutaja makosa ya watu, kazi yao kutafuta aibu za watu tu. Hawa wajiona wao ndio watu wa peponi peke yao, hakuna kama wao, wana ujbu, wajiona wao, sio? Mshawasikia wakisema hivyo baadhi aljuhala. Wajua shida iliyokuwa ni kuwa mtu aje apande mimbar na bado hajafahamu elimu kisawasawa. Afadhali azungumze kwa kadri ya kile anachokifahamu tosha, usiingilie mambo zaidi. Kwa sababu wewe unayesema hivyo, kwa mfano ukasema hao wana makosa ya watu tu, wao wajiona wao ndio watu wa peponi, wewe sasa wazungumza nini? Si wewe wazungumza wao? Si wewe pia waingia katika ile kosa unalizungumza hapo kwenye mimbar? Ikiwa ni kosa, sasa wewe wamzungumza nani? Si wewe wazungumza hawa? Sasa watarajia wale pia wakunyamazie wewe, sio? Na yale makosa unayofanya, na wewe uko ndani ya makosa, ikiwa hiyo ni makosa. Sio tuelewana? Kwa hivyo ni halali kwako wewe kuwazungumza wao, lakini wao wakiwazungumza watu wa batil wana ujubu, wajiona hakuna kama wao, na hakuna kitu cha waumiza ahlul bid'ah kama ilmu aljarh wa ta'dil. Hawaipendi sana, hawapendi kabisa, kwa sababu ndiyo inaofanya tamayuz baina ahli sunna na ahlul bid'ah. Na hii tamyiz ndio wanaoichukia ahli. Kwa nini wale hawataki kuchanganyikana na sisi? Kwa nini hatutangamani na sisi? Nenda kaulize nyuki kwa nini hawakai na nzi. Wakikujibu sisi tutakujibu. Tafuta nyuki, mwambie nyuki kwa nini wewe ukae na nzi, ili mtengeze asali moja cocktail nzuri, sio? Sisi kutangamana na watu wa bid'a ni sawasawa na kuweka nyuki na nzi katika mzinga mmoja. Pale ndani kutatoka atomic bomb. Yani bimaana wale watakaokula ile asali itakuwa mauti, mkufa. Sasa sisi twaiogopa asali ile, tunataka asali yetu hiyo safi kabisa, haina matatizo yoyote. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa nini salafiyun nyinyi ahlus sunna hamtaki kutangamana na watu, sisi mfano wetu tutasema ni kama nyuki alikaa lini na nzi katika mzinga mmoja. Ukaona nzi atua mahali pachafu pachafu, kisha aje kwenye mzinga wetu, tutamfukuza. Haiwezekani kwa ahlus sunna wa kikweli kutangamana na watu wa bid'a.
Lazima waweke. Watajua lini kama wao ni watu wa bid'a ikiwa wewe utatangamana na wao? Lazima ujiweke kando, watu wajue da'wa yako ni hii. Qul hadhihi sabili, iko wazi kabisa njia yangu. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Na hii ndio njia ya salafu salih. Walikuwa wakiwaweka wazi watu wa bid'a na wakikaa kando na wao na wala hawatangamani na wao. Ibn Umar alipoelezwa kuhusu Qadaria akasema, akhbirhum annani bari'un minhum wa hum buraa'u minni, waambie wao wako mbali na mimi na mimi niko mbali na wao, siko na wao, kwa bid'a ya qadar walioizua wao. Wao wakazua bid'a ya qadar, wakae kando na sisi tuko kando. Huu ni mfumo wa masahaba waliokuwa nao tangu enzi hizo, na salafu salih wangapi ukiwa wakisema la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida, musikae na watu wa bid'a. Sasa haya maneno ya salaf, eti chaja kijitu hapa kija kiseme kuwa hawataki kukaa na watu wengine, ndio wadhihirisha kuwa sisi ndio salafiyun kikweli, kwa sababu salaf wasema nini? La tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida. Ukitaka maradhi ya moyo nenda kakae na watu wa bid'a. Na ndio pale Abu Musa radhiyallahu anhu akasema, au yote katika salaf katika sahaba akasema, la an ujalisa alyahud wan nasara ahabbu ilayya min an ujalisa sahib bid'ah, afadhali nikae na myahudi na mnasara kuliko mzushi. Kwa nini? Asema yule namjua asili yake ni kafiri, hawezi kuniathiri. Ama huyu mubtadi' ni Muislamu, kwa hivyo aweza kunikanganya katika dini yangu nikawa sijielewi. La an akula ma'a yahudi au nasrani ahabbu ilayya min an akula ma'a sahibi bid'atin yumridu qalbi. Mmoja akasema afadhali nile na myahudi na mnasara. Leo kayasema maneno watasema nini? Si maneno yangu, ni maneno ya salaf katika kutahadharisha watu kukaa na nani? Na watu wa bid'a. Polepole mtasema tukae na hawa, tukae na hawa, mwisho masufi, mwisho itakusha nini? Hata mashia ndugu zetu, sio? Mwisho itakushia huko. Mwisho italegea ile kamba mpaka itakuwa mashia pia ndugu zetu. Kwa nini tuwatenga? Si tukae na wao? Na huko ndiko wanakoelekea hizbiyun. Ndivyo walivyofikia Ikhwanul Muslimun. Walianza polepole hawa hawa, mwisho mpaka manasara wakawachukua, mpaka mashia wakawaingiza ndani. Kwa hivyo ni hatari na ni wajib juu ya maduati wa haki kutahadharisha dhidi ya watu wa nani? Watu wa bid'a. Hii ni wajib. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Ukificha wapata dhambi. Ukificha waingia katika aya ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, waingia katika laana. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, waingia katika wa'id ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Ili usiingie kwenye laana, ni wajibu utahadharishe watu kutokamana na kila hatari, na miongoni mwa hatari kubwa ni ahlul bid'a wal ahwa. Umeeleweka hapo? Allahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.